Viongozi kutoka kaunti za Pwani zilizopiga marufuku matumizi ya muguka walisusia kuhudhuria mkutano na viongozi wenzao kutoka kwenye kaunti zinazofanya kilimo cha muguka. Ni mkutano ulionuiwa kutoa mustakabali wa uuzaji, usafirishaji na utumiaji wa muguka kwenye kaunti za Pwani. Wakulima na wafanyabiashara wa miraa kutoka Mlima Kenya wameitaka serikali ya kitaifa kuingilia kati kutatua sintofahamu inayogubika sekta hiyo, wakitaja kwamba kwa sasa wanapata hasara kubwa. Wakiongozwa na gavana wa Embu Cecily Mbarire na seneta wa Kirinyaga, wamewasuta vikali viongozi wenzao wa Mombasa kwa kukosa kufika kwenye kikao cha leo, wakiwataja kama wanafiki kwa kupiga marufuku biashara ya zao hilo maeneo ya Pwani.
That the Ministry of Interior and National Administration to unconditionally release the Miraa stroke Muguka traders who were allegedly arrested for unknown reasons in various parts of the country. That the Ministry of Agriculture and Livestock Development to expedite the full implementation of the Crops Act Miraa Regulations 2023. That the coastal county governments move to impose illegal and exploitative charges against Miraa stroke Muguka amounts to economic sabotage, as other cash crops are treated differently and therefore need to be withdrawn.
Tumemwomba rais kwamba kuweza kufanya mkutano na sisi zote tuweze kutatua jambo hili, kwa sababu wakulima katika sehemu hizo bado wanataabika na wamejua miraa toka wazaliwe. Hiyo ndio biashara ambayo wanajua peke yake. Kwa hivyo tunakemea wale wanaotubagua.
Wanaharakati wameitaka